Ehe,
Habari ya kwako?
Supa mkubwa, lete maneno.
Salama.
I say.
Unakumbuka concept za solar eclipse and lunar eclipse? What is existing on
Geography.
geography ya standard 6?
Kwa mfano moon au lunar eclipse, kupata kwa mwezi.
Yaani nimesahau nachanganya hapo. Kuna hiyo issue ya kupatwa kwa mwezi leo. Sasa hivi hapa tunaongea.
Ah, kumbe.
Watoto wananiuliza inakuwaje?
Ile hali ya kupatwa kwa mwezi ilichukua muda gani?
Nadhani ni zaidi kama masaa 1.5 labda masaa 2 wakati tunaenda kulala bado hiyo hali ipo.
Ilianza saa ngapi?
I'm not sure kwa sababu sikuangalia muda kabisa.
Eti, lakini kwenye
Nadhani kwenye saa mbili mbili hivi.
saa mbili mbili. Okay. Leo ni tarehe ya 7 mwezi wa 9.
Ndio.
Sasa kuna vitu vitatu bwana. Kuna dunia, alafu kuna mwezi na jua. Sawa eh? Tunaanza kujenga concept kuanzia hapo.
Sasa concept yake.
Sasa vitu vinavyo move, ikiwa ni solar eclipse, kupatwa kwa jua, maana yake mwezi unapita katikati ya jua na dunia.
Mwezi, jua na dunia.
Yani vitu viko vitatu, mwezi, jua na dunia. Sasa ukiongelea solar eclipse, kupatwa kwa jua, maana yake ni kwamba mwezi unapita katikati ya jua na dunia.
Na dunia.
Ukipita hivyo matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba inasababisha mwanga ule wa jua kuzibwa na
Na mwanga unazibwa.
Si kuna kitu kimepita katikati hapo.
Okay.
Yaani chukua kwamba uko wewe na watoto wako wawili, wewe ukipita katikati yao, maana yake yule mtoto wa nyuma hawezi kumuona mtoto wa mbele, kwa sababu wewe unakuwa umemziba yule wa nyuma.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo sasa mwezi ukipita katikati ya jua na dunia unasababisha mwanga wa jua usiende kwenye dunia, na kwa maana kunakuwa kuna kivuli kwenye dunia.
Okay.
Hiyo ndio solar hiyo.
Solar.
Sasa moon au lunar eclipse, maana sasa hapa kinacho move ni dunia. Dunia inapita katikati ya mwezi na jua.
Na jua.
Na kwa kuwa inapita katikati ya mwezi na jua, inapeleka kivuli kwenye mwezi.
Mwezi.
Very nice. Na inafanya mwezi unakuwa na giza.
Okay.
Umeona hiyo sasa eh? Ehe.
Hongera sana. Kweli nimekumbuka hata mimi.
Umekumbuka eh?
Nimekumbuka, yaani nimekumbuka. Nimekuja.
Ehe. Kwa hiyo ukitaka kukumbuka vizuri tengeneza hiyo concept, alafu ujue kwenye lunar eclipse ni nini kina move.
Unaona kinacho move kinachopita katikati ni mwezi.
Luna ni dunia. Si unaona inavyoshawishi?
Dunia ndio inapita katikati ya mwezi na jua.
Ehe. Wakati
Sasa ni mwezi unapita katikati ya dunia Na jua.
na jua. Alafu unaona hili jina linashawishi useme mwezi ndio unapita katikati. Nasema hili jina la lunar eclipse inashawishi useme kwamba mwezi ndio unapita katikati ya jua na dunia.
Okay.
Kwa sababu ya hili jina hapo.
Okay, sawa.
Wakati ni dunia.
Kwa hiyo solar ni pita katikati ya mwezi na jua.
Solar Solar Mwezi unapita katikati ya dunia na jua.
Aha.
Hiyo ndio solar. Yaani vimekaa kinyume nyume kweli kweli.
Okay.
Kwa sababu kwenye solar unaweza kusema au labda hapa jua ndio lina jua doesn't move.
Jua ni stationary. Okay.
Jua doesn't move. Ndio maana vitu vinavyo move hapa ni dunia na mwezi. Umeona sasa?
Okay.
Kwa hiyo ikiwa solar maana yake ujue mwezi unapita katikati ya dunia na jua. Ikiwa ni luna ujue dunia inapita katikati ya mwezi na jua.
Na jua, okay.